Mstari ule wa 3. Waefeso 1 mstari ule wa 3, haraka haraka tu.
Waefeso 1:3 neno la Mungu linasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ndio. Atukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Ndani yake Kristo.
Kwa nini anasema hivyo? Atukuzwe yeye aliyetupa baraka zote katika mwili na katika roho. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye anajua. Tuangalie Efeso 6:12. Hapo hapo tatu Efeso 6:12. Malizie kwa hapo. Elezee kidogo hii. 6:12.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili, juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Paulo anawaelezea Waefeso vizuri vile ambavyo wataenenda. Wako kanisani wanapambana na ulimwengu wa roho. Wako kanisani, maana watu walio kanisani huwa hawapambani katika ulimwengu wa mwili. Siku zote ukija hapo unatakiwa uje katika roho ili kwamba upambane katika ulimwengu wa roho ili madhihiriko yakatokee katika ulimwengu wa mwili ukishatoka mahali hapa. Maana hapa ni mahali pa kushambulia, ni mahali pa kupiga, ni mahali pa kupambana. Ukishatoka hapa ukienda kazini kwako, ukienda biashara zako na kwenye nyumba yako, ili matokeo ukaanze kuyaona, au kwenye mwili wako ukitoka utoke ukiwa udhihiriko umeonekana. Kwa hiyo hapa tunakuja katika roho. Tukifika hapa tunapambana katika roho, tunazungumza na Mungu aliye rohoni, tunazungumza malaika walio rohoni, tunazungumza na Yesu aliye rohoni. Hatuzungumze kwa vitu dhahiri vya kimwili, maana havishikiki. Tuko katika roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukilitambua hilo utamwona Paulo anatueleza kwamba kuna kushindana, lakini mashindano hayo hayatufanyi katika ulimwengu wa mwili. Hatufanyi sisi katika ulimwengu wa mwili, bali kwenye ulimwengu wa roho. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, si kama vile wanavyopiga masumbwi, si kama vile wanavyokimbizana kwenye mashindano ya mbio za marathoni, sio kama vile wanapingana kwenye ngumi. Maana ile ni kimwili, ili wahesabiwe pointi kwamba amempiga ngapi mara ngapi, amemwangusha mara ngapi, amekimbia kilomita ngapi, ambao walihesabu kimwili. Lakini huku kwetu ni tofauti. Tunapiga vita katika ulimwengu wa roho, tunapiga mbio katika ulimwengu wa roho, tunapambana, tunarusha ngumi iliyo halisi katika ulimwengu wa roho. Maana yake sisi vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Tukisema tunapiga, tunapiga kweli katika ulimwengu wa roho. Tukisema anakufa, anakufa kweli katika ulimwengu wa roho. Maana yake ule udhihiriko wa kimwili unakufa kwa sababu tumesimama kwenye nafasi zetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya mapepo, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Maana yake kuna walinzi katika ulimwengu wa roho. Maana yake kuna majeshi katika ulimwengu wa roho. Haya majeshi ambayo kazi yake ni ulinzi wa kulinda mafanikio ya watu, wanawekwa kwenye safu ya ulinzi wakisema kwamba asifanikiwe mtu, akisema kwamba asizae mtu, akisema asipone mtu, akisema asimwabudu Mungu mtu. Hivyo ndivyo hao majeshi yanayotenda. Lakini yanapatikana wapi? Yanapatikana katika ulimwengu wa roho. Hautawaona wameshika bunduki, hautawaona wameshika mjeledi, hautawaona wameshika fimbo, hata wakati mmoja utawaona, isipokuwa baada ya kuona kwamba kuna mijeledi, ni pale maisha yako yanapobadilika, ni pale unapokosa mpenyo wa kimungu, ni pale unapokosa watoto, ni pale unapokosa chakula, ni pale unapokosa uchumi, ni pale unapokosa kila kitu kinaharibika. Ndio unajua kumbe ufalme sasa umetimia, kumbe ufalme sasa umeanza kufanya kazi. Pale unapoanza kuona watoto wamebadilika, pale unapoona kuona mume wako haji nyumbani amebadilika, pale unapoona kwamba alikuwa yuko vizuri sasa sio, ndio unajua ufalme sasa umeanza kutenda kazi. Hapo ndipo unaanza kutakiwa kuanza kuchangamka. Uliza ufalme wa Mungu. Ni lazima umuulize Mungu katika ulimwengu wa roho. Uingie kama vile tulivyosoma juzi kwenye Wafalme wa Pili 6 mstari ule wa mlango wa 6 mstari ule wa 8, kuanzia ule wa 8 mpaka 17, tuliona vile ambavyo mtumishi wa Mungu alifunguliwa macho. Yule mtumishi Wa Mungu alifunguliwa macho na Elisha kwamba baada ya kuzungukwa na majeshi wa jeshi ya farasi ya mfalme kwa ajili ya kuwazuru, lakini wao walikuwa wanaona kimwili, lakini katika kiroho kumbe kulikuwepo na jeshi lingine. Kwa hiyo mara nyingine sana Mungu anataka akutetee katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mungu yuko pamoja nawe na Mungu anaenda kukutetea. Bwana akakufungua kwa jina la Yesu. Bwana akahusika kwenye maisha yako. Bwana akahusika kwenye uchumi wako. Bwana akahusika kwa watoto wako. Bwana akahusike kwenye kazi yako. Bwana akakupe haja ya moyo wako. Mungu akufungue kila wakati, uende katika uweri na baraka za Mungu. Haleluya. Nyosha mikono yako wakati umekaa hivyo hivyo. Baba, katika jina la Yesu, angalia watoto wako wamekuja kama mtu mmoja mahali hapa, wana uhitaji kwenye mioyo yao, hawana namna yoyote ambao wanaweza wakazungumza, lakini tumezungumza kwa niaba yao mbele yako. Angalia hii mikono imenyanyuliwa, yamkini wako ambao wameponywa sasa hivi, yamkini wako ambao walikuja wakihitaji baraka kwenye mikono yao. Wengi yamkini wanahitaji fedha kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya kodi, kwa ajili ya chakula. Wengine wanahitaji mpenyo kwa ajili ya huduma mbalimbali. Baba, hii mikono ninaomba baraka zako. Ulimwengu wa roho ukapate kufunguka kwa ajili yao. Ulimwengu wa roho ukafunguke kwa ajili ya biashara zao. Ulimwengu wa roho ukafunguke kwa ajili ya kuwapa afya na kuwapa watoto. Ulimwengu wa roho ukafungue kwa ajili ya kuwapa fedha wanazozihitaji. Baba, tenda muujiza kwa ajili yao. Asiwepo anayelia, shetani asione machozi yao, bali malaika ukaone machozi ya furaha kwenye maisha. Baba, ninawafunika kwa moto na kwa damu ya Yesu. Watembee katika ushindi, watembee katika neema ya Mungu. Leo ikawe siku ya baraka kwenye maisha yao. Wanapoondoka hapa kwenda nyumbani, Bwana, na kusihi ukapate kuwatangulia, na kusihi mkono wako ukawe juu yao. Wakifika nyumbani waleo uweri, yale yalikuwa magumu yakawe mepesi sasa, katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni watoto shule, hii mikono ikabarikiwe, hii mikono ikainuliwe, hii mikono ikafanyike baraka, hii mikono kama ilivyoinuliwa, kama vile Musa walivyotengenezwa mikono yake na kina Haruni, Bwana wa mabwana wakapata ushindi. Hivyo wamenyanyua mikono kwa ishara ya ushindi, watakuwa ushindi kiroho na kimwili. Kila watakapokigusa kitakuwa na matokeo. Kwenye biashara wakawa na matokeo, kwenye kazi za mikono yao ikawa matokeo, kwenye huduma zao zikawa matokeo. Baba, ukawape macho ya kuona, macho ya rohoni, macho ya kumtambua adui, kama vile ulivyompa mtumishi wako Gehazi, kama ulivyompa mtumishi wako Elisha. Baba, ukamwonyesha magari na farasi wa moto waliokuwa wamemzunguka. Hivyo ndivyo akaone wigo wa nguvu za Mungu ukiwazunguka. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu. Sasa tutaomba tuende nyumbani ili kwamba Mungu awe pamoja nawe.